Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye eneo yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story za namna ambavyo ameona mkutano wa Young Africans uliofanyika jana pale JNCC, lakini pia sakata ama kauli tata zilizotoka kwa wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club ikiongozwa na CPA Issa Masudi. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, jana kulikuwa na mkutano wa Young Africans, tumeona mapato na matumizi bilioni 20 ikiwa ni matumizi, lakini bilioni 21 yakiwa ni mapato
Bilioni 21 ni mapato na 22 ndio matumizi.
matumizi. Deni ni bilioni 1 na kitu.
Point moja.
Watu wakawa wanashangaa imekuwaje timu imekuwa bingwa. Yanga hivi karibuni imepata sponsor wengi sana kuliko timu nyingine yoyote, lakini imekuwa na deni la bilioni 1. Kwako hii unaitafsiri vipi?
Sio jambo zuri sana, lakini mafanikio yamepatikana. Nafikiri Yanga wanapaswa kupongezwa namna walivyofanya vizuri, lakini kuna kitu cha kujifunza kwamba iko haja ya kwa kunaziendesha hizi klabu kama biashara. Swala sasa hivi ukiwaambia wanachama hawawezi kukuelewa, kwa sababu wanachama swala la matumizi na mapato haliwaumizi saa zingine, na wao wanachotaka ni matokeo mazuri kama ambao wameshayapata. Wamechukua makombe, timu imefika robo finali CAF Champions League ambayo ni jambo zuri sana, lakini kuna kitu Yanga wanapaswa wakirekebishe. Na nilipokuwa nikiangalia kwenye yale mapato na matumizi, nilikuwa naona kabisa kuna sehemu ambazo kama zitafanyiwa kazi zitaweza kuisaidia Yanga kuondokana kwenye swala la deficit, kwa maana ya kupata hasara. Ukiangalia msimu uliopita nafikiri hasara ilikuwa milioni 500. Msimu huu hasara imepanda. Lakini pale pale tena ambacho kinishangaza, Yanga wamepandisha budget inakwenda kuwa bilioni 24, ambao mimi nilikuwa naona kwamba cha kwanza walipaswa kukifanyia kazi ilikuwa ni swala kuangalia wanawezaje kuzitumia bilioni 22 au 21 bila kupata hasara. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Mapato umeangalia kwenye viwanja nafikiri imekuwa ni kiasi kidogo sana cha fedha. Nilikuwa nikiona hapa kwa kiwango cha fedha cha ambacho wamekiingiza kwenye viwanja kimekuwa kidogo sana, kwa maana gate collection. Kama wangeweza kutumia kutumia vizuri, na nilikuwa nasema hapa kuna sehemu nataka niwaambie viongozi na wanachama wenyewe. Wanachama wakati mwingine wanaweza kuwasaidia viongozi kwa kulipa kiwango kikubwa wakati mwingine. Mfano ticket unapoambiwa tu 10,000, mashabiki wanachanganyikiwa, wanasema ni nyingi na wanalalamika. Hii ndio inaweza kaisaidia klabu kuingiza mapato ya kutosha. Kwa hili ni jukumu la wanachama na wao pia kuamini hivyo, lakini kununua vifaa vya timu, mfano jezi, kujitokeza kwa wingi kuingia kwenye wanachama, wangeweza kusaidia Yanga kupunguza hiyo deficit. Swala la pili ni kwa viongozi kuachana na siasa na propaganda, mambo kuingiza watu bure uwanjani yalishapitwa na wakati. Manchester United, Real Madrid, Barcelona ni timu zenye mashabiki wengi duniani. Hauwezi ukafananisha hata robo ya Yanga au ya klabu yetu yoyote hapa Tanzania, lakini hawawezi kuingiza watu bure kwa sababu wanajua mapato ni nyenzo ya kujiingizia kipato. Kwa hizo deficit ndogo ndogo zote zingeweza kutokuwepo, au saa zingine Yanga ingeweza kutena pata faida bilioni 1, afu tukaanza kudiscuss kwa nini faida bilioni 1 isiwe bilioni 3 au 4 au 5 kama hizi zingekuwa zikifanyiwa kazi. Lakini nimeona pia kuna masuala mengi, mfano kuna mambo mengi, mfano wakati wanachama wanapitisha ile budget ya bilioni 24 hakukuwa na nafasi hata ya mtu kuweza kuongea. Mimi niona labda wangepewa pia nafasi ya watu kutoa maoni yao kuweza kuzizungumzia hizi budget, kwa maana ya kwamba tumepitisha budget ya bilioni 24, mmepitisha ndio, mmepitisha ndio, mmepitisha ndio. Sasa nafikiri pia kuwa na klabu ina watu wengi hawawezi kutoa mawazo yao, hawawezi kusema, nafikiri sio sawa sawa. Na watu wamekuwa wanaingia uoga pia. Ile unajua Tanzania sasa hivi, unajua ukisema utatukanwa, ile hofu ya watu kutukanwa, wanaona wanadhalilishwa, basi saa zingine hawawezi kusema, au ukisema watu watakusema vibaya. Silaha ya mjinga ni matusi. Silaha ya wasiokuwa na hoja ni kusema maneno ya hovyo, lakini ukizungumza na watu wenye hoja za msingi wataweza kukuelewa. Kwa hiyo hupaswi kuogopa wenda wazimu ukashindwa kuongea kitu cha maana. Kwa hiyo ni vizuri watu wakawa wanapewa nafasi ya kusema na kutoa ushauri ili waweze kuisaidia klabu, kwa sababu klabu kama Yanga na watu wengi sana, mainjinia wa kila aina, watu wataalamu wa biashara, wataalamu wa mahesabu na kadha na kadha, wakipewa nafasi wanaweza kuwa msaada kwenye klabu ambayo nafikiri klabu ya moyo wao. Lakini pia nilikuwa naangalia kuna mambo sikuyaelewa kwenye budget, lakini sijui labda nyinyi mnaelewa. Mfano wa gharama za kifedha, gharama za kifedha sikuona watu walikuwa wakihoji, au gharama za kiutawala. Ukiangalia gharama tu za kiutawala imekuwa ni bilioni 1.4. Kuna swala la kuongeza na kupunguza matumizi.
Kulikuwa kuna vitu ambavyo vingeweza kujadiliwa, matumizi yakapungua, halafu yakaisaidia Yanga kutumia fedha kidogo ili iweze kupunguza pengo la kwenye hasara. Sasa haya mambo nafikiri yanapaswa kuwa yanapewa nafasi kwenye kikao. Kile kikao ni vizuri sana cha wanachama kikapewa nafasi ya watu kusema mawazo yao na kushauri klabu na kuwashauri viongozi wa klabu. Otherwise nafikiri Yanga wanakwenda vizuri, na sasa wajipange jinsi ya kuitumia hiyo bilioni 24 isiyoletea hasara tena. Nakumbuka wakati fulani Mo Dewji aliwahi kusema hasara ya Simba ikawa maneno, Hersi alisema hasara ya Yanga ikawa maneno, lakini safari hii tena hasara imepatikana tena. Sasa haiwezekani kila Yanga inapokuja kutaja bajeti yake inazungumzia hasara, na mwaka unaofuatia tena inazungumzia hasara. Mimi nitapata wasiwasi watu walio kwenye uongozi kwamba kwa nini hasara kila wakati na kwa nini hawapambani kuitoa hiyo hasara.
Moja ya surprise ni Miguel Gamondi kuongezwa mkataba wa kuendelea kubaki Young Africans. Wana Yanga wamefurahi na kauli mbiu tabu iko pale pale. Pia ulitarajia surprise hiyo?
Mimi sijui kama hivi ni surprise. Gamondi kuongezewa mkataba na Yanga ni surprise au ndio mnataka kuyatumia mambo kisiasa, ile wachezaji kuja kutembea? Kama unaona, nakumbuka mlisema surprise ya yule nani yule Manzoki kwa Simba na wale Bigirimana kwa Yanga. Walikuwa haikuwa surprise. What is surprise ya kuzungumzia hapa? Na kwa nini tunaingiza hawa watu kwenye mambo ya wanachama, mkutano wa wanachama na mambo ya kocha? Mimi sikuona kama ni surprise. La Yanga kumuongezea Gamondi mkataba lilikuwa ni jambo linalotakiwa. Ilikuwa hakuna ujanja. Amepeleka timu, unajua Yanga hawajafika hatua hiyo kwenye Champions League over 24 4 years, si ndio? Man 25 years, si ndio? Mtu ameifikisha pale, kachukua kombe. Nafikiri makombe, mimi Tanzania nasema siku zote, najua mnikubali, lakini makombe yanayotambulika zaidi ni mawili ambao safari hii yamechukuliwa yote na Yanga, na nafikiri msimu uliopita na uliopita. Ni kombe la ligi kuu bara na kombe la shirikisho. Haya, Gamondi ndio kachukua makombe hayo mawili makubwa ya Tanzania. Kaifikisha timu robo finali ya Champions League. Hii ni baada ya miaka 25 Yanga hawajawahi kufika. Kumuingia mkataba naye ni swala surprise. Hakukuwa kuna surprise, ilikuwa ni wajibu kufanya hivyo. Surprise ingekuwa kama Gamondi angeondoka. Kwa hiyo Yanga amefanya jambo zuri sana kumbakiza Gamondi. Uongozi wa Yanga umefanya jambo sahihi na jambo muhimu sana, kwa sababu hata angeondoka Gamondi sasa hivi ana soko kila sehemu, na kumpata kocha tena aje kama Gamondi au aje aanze kujitengeneza kujiweka vizuri tena, huenda ingekuwa shida kwa Yanga. Kwa hiyo ni advantage kwa Yanga kubaki na Gamondi, na ni jambo zuri uongozi wa Yanga umefanya kwa ajili ya kikosi chake.
Tumewasikia wajumbe wa Simba kutoka kwenye bodi wamezungumza vitu vingi sana.